Michuano hii ya Ramadhan Cup Silent Ocean unaizungumziaje bwana Said?
Michuano naizungumzia fresh ikiwa kama mimi mwenyewe mmoja wa mwanasoka na mmoja wa wadau pia. Japokuwa kwamba mtafaruku ulitokea, lakini sio swala, tunatoka kule tunahamia huku.
Na kwa kuna baadhi ya timu yako ambayo ilibidi ishiriki lakini haijapata nafasi.
Hajapata nafasi.
Timu gani?
Tulikuwa katika tuseme ni matabaka baada ya Arabic na Silent. Kwa hiyo wamejigawa kutoka Yemen kuja Silent.
Ah, okay. Kwa maana yake katika michuano hii wewe hakuna hata timu moja unayoisupport?
Timu ambayo naisupport ipo Silent tu ndo.
Timu gani? Silent Ocean.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi unazungumziaje katika michuano hii? Silent Ocean yeye ni mdhamini, Silent Ocean vile vile ana timu. Je, kuna dalili zozote za kuweza kufika katika hatua ya finali?
Dalili zipo kwa sababu nguvu aliyowekeza ni kubwa na ana timu nzuri.
Na ana timu nzuri.
Yeah.
Kwa ubingwa upo.
Ubingwa upo.
Shukrani sana bwana Saidi. Yeye anasema kwamba amekuja kuisupport Silent Ocean japo kuwa leo hii haipo katika ratiba ya mechi za leo, lakini yeye anaisupport na anasema kwamba utabiri wake kwamba itachukua ubingwa, au sivyo? Sisi tutazidi kusomba, tuko ndani umuhumu, lakini amekuja na ndugu yake bwana Saidi. Kama kubwa ni aje?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Huyu anaitwa bwana Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Vale da Costa.
Vale?
Da Costa.
Ili jina kama la kichezaji, mpira unacheza?
Hapana.
Da Costa imetokea vipi?
Da Costa imetoka kwa sababu mimi ni shabiki wa Chelsea.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo kipindi Diego Costa amekuja Chelsea ndio alikuwa ni mchezaji ambaye namkubali sana.
Costa.
Kwa hiyo kama kutumia ile Da Costa ingie kwenye jina langu kwa kamechisha. Kwa hiyo Vale da Costa.
Vale da Costa.
Naam.
Okay. Chelsea jana amepoteza dhidi ya Real Madrid. Unaionaje timu yako? Maana sasa hivi kama mnambamba kidogo hivi.
Timu yangu ina wakati mgumu, lakini kusema kweli kwamba mpira unabadilika. Game ijayo tutakuwa nyumbani Darajani. Kwa hiyo nategemea kwamba tukiwa Darajani hatuwezi kupoteza tena. Ule ni uwanja ambao tunaweza tukafanya maajabu. Hata kocha wetu jana amesema kwamba game tutakayoenda kucheza nyumbani haitakuwa game rahisi. Kwa hiyo tunahitaji kucheza vizuri tubadilishe matokeo.
Okay. Sawa sawa. Michuano hii ya Silent Ocean Ramadhan Cup unaichukuliaje? Da Costa.
Hii hapa ni michezo ambayo imekuja kutupa hamasa kama sisi wapenda michezo, kwa sababu kama sasa hivi tuko hapa tunaangalia game au sio bwana, tuna enjoy, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo sisi tutakuja kuenjoy.